Nimalize hii nishuke. Mali safi. Sikiza.
Usitoroke, ukae hapo.
Nakuambia no, niko tap tap Peter. Siko hapa kukuongelesha. Sawa, nataka tu niongelee na Mali safi ni drop.
Toroki kuuliza swali moja moto.
Sitaki swali from you, Peter Kioi. You know very well, wewe na mimi hatuendangi along. Sitaki swali from you.
Ana hawezi kutudanganya.
So kenye nasema ni hii, Mali safi. Kenye nasema ni hii. If at all it was about behavior, you have no right, no authority kukuja TikTok kama Mali Safi na kuambia mtu ya kwamba hufai kubehave hivi, hufai kubehave hivi. Wewe sio serikali, wewe sio TikTok. This is a free space. Waelewa, kama kitu nafanya kwa life yangu inakukera, unaniblock na unaenda zako.
Sawa, mali safi. Mali safi, ngoja. Mali safi, mali safi, wacha nimuulize.
Nini nawafanya mnadhani ya kwamba mnaweza control vitu
Mali safi, wacha nimuulize.
Lady Jacqueline, if you don't
watu wanafanya kwa life
Huyu
want to answer
zao?
atatoroka.
question, let us
Jamani,
We,
drop to discuss
nini
mali safi,
what we are discussing.
nafanya mdhani mnaweza control
mali safi huyu
Drop, let us
kitu
atatoroka.
discuss what we're discussing.
mtu anafanya kwa life yake?
If you don't want the question, because this thing is about you.
Na hii chuki ya watu wakubwa, older women, why do
Mali safi huyu
Drop.
you hate older women so much?
atatoroka, anataka kujustify nini?
If you don't want questions, drop.
Wacha
Unachukia wanawake wakubwa kwa nini?
ah. Mali safi
No, at your age, you
Anaweza Diana
huyu
should not behave like
juzi
anataka kutoroka nini?
that.
na akifanya the same thing
Mali safi.
Eh.
all the lesbians do. Why do you hate all the lesbians so much? Shida yenu ni nini?
Lady Jacqueline, can you give a room to discuss it?
Ala, akifanya in private. Kwa nini ufanye in private?
Can you give a room to discuss
Na uliona nikikisa Lebo Babe?
Mali safi, mali safi.
Yeah?
Mali safi, I want to ask Lady Jacqueline a question.
Nikichase clout na Lebo Babe. Hiyo ni clout yangu mimi ndio najua kwa nini na chase clout.
We mumute.
Ala, nikiamua na chase clout, mimi ndio.
Mumute, mute yeye. Mute yeye.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hey, hii TikTok. So watu wamenyongeza magifters wao wote Mwajuma. Magifters wameenda. Yeah. Gifters always ona ukigift wanaume. Gifters huwezi ona akigift wanaume wenzake. Number one, Samunda. Hautaiona akigift wanaume. Ya kutoka wale wanawake wanagift wanawake. Peter Samunda has been gifting women, huwezi ona akigift wanaume wenzake na amesahau wanaume ndio wanachimba kwa buri. Wanawake hata hawabebi sanduku. Sisi ndio tunambeba kwa sanduku. So learn to give for Peter Samunda, learn to give women. Kuna hii ingine gift ya Mwajuma anaitwa nani? Kuna some men de hutaiona gift mwanamke mwenzake, mwanaume mwenzake. Aya. Watu wale wako na fake promises. Watu kwa fake promises, akikupromise anaweza kupromise 1 million na hutawaiona. Emi America. Anaweza kupromise hata 1 million na hutawahi muona, hatawahi kutumia. So be careful. Emi America. Nani Bella can even promise the whole world na hutawahi ona. Awino Nyakwartaka can promise you the whole world na hutawahi muona akikutuma. So I want to advise people, please, msitu promise kitu hawezi ana nayo. Aya guys, ngani imebaki? Kama kuna kimebaki, mka send request useme. Au kama kuna kimebaki?
Mr. President, you have forgotten the most embarrassing TikTokers of the month.
The most embarrassing bas, the most embarrassing TikToker of the month, Kolo Kosaboro. Si uongo, the most embarrassing, yani watu wametumembarrass hapa kwa hii app. Kolo Kusaboro, Peter Kioi kuuma na nyuki aseme hapa amefanya nini? Atamefura uso. Lady Jacqueline kukiss mwanamke mwenzake live atatafuta na trend na akatoka bure. Yaani watu wametuaibisha kwa hii app. Steve Nice, Steve Nice ako kwa Mashoga of the Year. Mashoga of the Year.
Kik wiyi wil gi joma nogore liel.
The reason why Big Daddy anakula wanawake wote. Tumefanya investigation. Tumefanya investigation the reason why Big Daddy is anakula wanawake wote ya huko majuu. So my intelligence alinipea report today. The reason why TikToker all women are outside the country, Big Daddy anakula wote. Number one, ameniambia vijana wote wa Kenya wamekaa magei.
Ha?
Amenialistia magei wote Kwa sababu Big Daddy, we are doing congratulations to Big Daddy to take care of our women. So we are trying our best to send our people wenye hata geuka mashoga. Number one, Manes Mshoga. Number two, Steve Nice anadinywa mkundu. Number four, Arwa ni shoga. Number three, Sean Kennedy ni shoga. Number four, Pesa Wendo ya kupenduka.
Mr. President, just to be clear, which category is that, please?
Mashoga.
Oh, Mashoga of the month. Uh-huh. Go ahead.
Ya watu walienda majuu wakashindwa na kazi, wanaona kupenduliwa.
Go ahead. Number one.
Mashoga wenye wameenda majuu, mashoga wenye wameenda majuu kuona mashoga ndio ufanye kazi. Yaani watu cha kupendua. Guys, mimi I'm just analysis. Mashoga of the month. Number one, Steve Nice, shoga of the one month. Mashoga walienda majuu kufanya ushoga. Shoga of the month, Steve Nice. Number two, Geoffrey Comedian. Lakini Geoffrey Comedian amesoga amejikubali, si ndio? Shoga of the month, Manes, Steve Nice. Geoffrey naona amejikubali. Guys, tutoe Geoffrey kwa list kwa sababu Geoffrey amekubali ni mwanamke. Shows Manes Shoga of the month. The reason, guys, now let me explain this. I don't want to blame Big Daddy, mbona anakula wanawake wote. Mbona anakula wanawake wote kutoka majuu? Because wanaume zetu wa Kenya wameenda majuu wamegeuka mashoga. Wanaume wote, most of three quarter wa wanaume, most of, sio wote, most of three quarter wa wanaume wetu wametoka Kenya wameenda majuu ni mashoga. That's the reason Big Daddy anakula wanawake wote. So congratulations, Big Daddy. Aya, mtu anataka kudinya kila mtu akakuku. Hata ukiintroduce bibi yako hapa Big Daddy, chairman nini, waziri wa guys, nitaappoint waziri leo. Niko na waziri. We have some people pia walilemewa na majuu.
Mr. President, hujasoma category ya Conman of the month. Nani amecon watu wa TikTok?
Nakuja hapo, Conman of the month, nakuja hapo.
Thank you, Mr. President.
Yeah. Ngoja, wacha niongeze volume Conman. Nakuja hapo Conman of the month. Aya. Tunaenda the most mtu people wana regret of the month, people the most regretting people committing people. Number one, The Best TV. I want to explain The Best TV. Alitukutana na Omondi Collins, akamnyoa kumnyoa. This is what I want to say. The Best TV meet Omondi Collins. Omondi Collins akamdanganya na the sweetest words. So The Best TV the Best TV, according to Best TV, The Best TV anasema alichukua mpaka simu ya mtoto wake kupea Omondi Collins, and Omondi Collins alikuwa afaa giftiwe the birthday gari ya KCS, ya gari ya KCS, gari ya Edgo. So the reason why Omondi alikosa The Best TV because of birthday present. Omondi, according to Omondi, Omondi anasema yeye alikuwa anataka kupea birthday present case gari ya KCY. So alishangaa. So The Best TV alikuwa anapea Omondi gari ya age yake. Ya Omondi, mjua The Best TV mjua ni age go. So aliamua kupea Omondi gari ya age yake. So The Best TV alikosana na Omondi juu ya gari. Yeah. So The Best TV is regretting. Anakaa chini anajiuliza mpaka chini tu rafiki yake hajai kanyaga kwake. Mbona Omondi alikanyaga kwake? Omondi alikanyaga The Best TV kupeleka watoto wake, mtoto ya Omondi kucheza na mtoto ya The Best TV. The Best TV is really regretting.
Is very regretting Omondi alimchezea akili na akamtumia vibaya. Number two, the Best TV is complaining alimtumia Omondi pesa ya kuunda BNB 300,000. Omondi kusema alisema alituma hiyo pesa kwa wrong number, pesa ikaenda. The Best TV akanyamazia. The Best TV kuna chai mingi sana. Aya, watu walienda majuu kufanya useless thing. Number one, Nyako. Yaani mtu alienda tu majuu kufanya useless thing, inarudi Kenya tuteseke. Nyako alienda useless kucheza useless thing. Nyako, Lady Jacqueline alienda kurombosa watu UK akarudi na mikono tupu. So tunawaombea. Ya, tunawaombea. So aya, the conman, lakini Omondi ako mingi. Conman pia ako. Nimeteswa the Universal Conman of the Year.
Mr. President, kama bado uko tu hapo dakika moja tu. Muli.
Yes. Muli.
Naam, Mr. President.
Taarifa za habari.
Hata huyu mzazi wangu atawaambia kabisa.
Hatimaye serikali, rais ya Mazuzu Malisafi haorodhesha rasmi orodha ya wana TikTok bandia mwezi wa Mechi.
Jose alikuwa anakunywa pombe because imeandikwa food.
From the capital city of Africa, Kenya, tunapekua
Hizi Nancy ni mtu ya hii ukweli.
Stori za waganga. TikTok used to be good. Takataka Kayole kumanina na kukupakulia jinsi yalivyo.
Motherfucking shit. Eh? Yako imenyama, imezeeka, imeoza hata ina wewe kula dawa. Anza.
Rais Malisafi aomba serikali ya Kenya kuingilia kati ili kusaidia wana TikTok, wakisema vijana wenye nguvu, akili, mikono na miguu wamekataa kufanya kazi.
Wewe mali safi, mwambie mtu aende kula dawa. Anza kula dawa. Mimi ni mkongwe hivi sasa nilikuwa nimerambaramba mkundu anataka.
Ungana nami kutoka miji pacha, ukipenda Twin City, Minnesota. Mimi mtangazaji wako auko studio ya pili.
Ukipenda zaidi Ajegede Ajebota Bashalao Mfafa hiyo, yani tamtema Zidadi Zidadi Raf ndani ama chini ya bridge hapa ndani ya New York, ama ukipenda zaidi Seattle Tacoma.
Rais ya Mazuzu President Malisafi siku ya leo ameorodhesha jina ya wanatiktoki bandia katika mwezi wa Machi. Akiongea kutoka ikulu yake maeneo ya Lang'ata, rais huyo ameorodhesha Bi Lady J kukuwa mwana TikTok useless of the year. Raf Muli na taarifa hizi.
Aidha, rais huyo wa mabonzo na mazuzu wote ulimwenguni, yani Malisafi Madiaba, yasemekana wazi kutoa hotuba yake rasmi katika ikulu yake kubwa, ikiwepo ni pamoja na jamii ya Afrika Mashariki na vile vile ulimwengu mzima. Jamaa huyo ama ukipenda rais wa mabonzo na mazuzu wote duniani ameorodhesha baadhi ya watu ambao wako useless kabisa, na amesema wazi kwamba huenda akatoa orodha kamili. Aidha, akosea paliposema kwamba Collins Omondi aliweza kuwekwa na mama moja kutoka Australia anayejulikana kama Best TV ambaye alimpatia gari ambalo limechapa kuchapa, yani gari ambalo utadhani mkokoteni. Aidha, rais wa mazuzu wote ulimwenguni anadaisha wazi kwamba hotuba yake bado inaisha, atakapokuwa tunarudi Ikulu huenda akaingia na kikosi kubwa zaidi. Aidha, hakuweza kumwacha nyuma aliyekuwa rais wa one term Binyako kwa kile anachokiita kweli omba omba na mwanamke asiyekuwa na fadhila wala kuwa na mbele. Aidha, hakumkosea pia kumtaja malkia wa Uingereza ambaye aliweza kufurukishwa kutoka Uingereza na hadi mjini Ndiwa pale alipoibia watu wengi pesa katika TikTok na kwenda kujenga shule OAI Bi Lady Jacqueline Ombewa, mkojolaji wa paka mkubwa duniani.
Kwingineko, Rais Malisafi siku ya leo ama jioni ya leo vile vile amesema baadhi ya Wakenya walioko ughaibuni ama ukipenda ng'ambo Wamegeuka na kuwa shoga, swala ambalo linatatanisha sana mtandaoni. Akimpongeza mwalimu mkuu ya shule ya upili ya Ukunyongi Big Daddy, Rais Malisafi amesema Big Daddy anafanya kazi nzuri kwa kuwa wanaume wengi wamekuwa shoga. Alikuwa anasema haya akiorodhesha majina ya watu ambao mikundu yao firimbi ama ukipenda Rafmuli na taarifa hizi.
Aidha, rais wa mazuzu wote duniani Bwana Malisafi amedai wazi ya kwamba kunao watu ambao wamejificha chini ya kabati, yani under the closet, ikiwapo ni pamoja na wanaocheza mrengo wa kushoto, baina ya mrengo wa kushoto katika hali ya kujificha, yani Mwasengerui ama ukipenda zaidi kwa Kiswahili mufti zaidi Anithi. Ametaja baadhi ya watu kama vile Steve Nice kutoka Seattle, Menese kutoka Washington huko Spokane, na vile vile akaweza kumtaja Geoffrey, lakini akatambua wazi Geoffrey amejitambulisha waziwazi. Aidha amedaisha katika mashoga wote watatu, inasemekana wazi ni Geoffrey tu peke yake mkundu wake ndio piga mbinja ama ukipenda zaidi uwisul ama kupiga firimbi. Mwatunyarire Gaki Malisafi.
Huyo nilikublock nguo. Enda huko kwa majuza mwenye.
Unatazama runinga ya Auka TV moja kwa moja. Tunarudi hadi Ikulu pale Lang'ata, mahali ambapo Rais Malisafi anazidi kuhutubia wananchi moja kwa moja. Rais, iwapo unanisikia.
Thank you so much, thank you so much, thank you so much mtukufu ya mwanahabari Auka and Rafa Muli kwa good work mnafanya. So tumefika kwa wale wana Dwansi of the year, yani wajinga of the year. Number one, Mkamba. Dwansi of the year, mjinga of the year, kudinyana life na kuma imefanya brr, brr, brr. So Dwansi of the year. Number two, Lady Jacqueline, mjinga of the year, yani takataka of the year. Yeah, mjinga of the year, takataka of the year, Lady Jacqueline. Tuko kwa The trending life of the year, watu wametrend juu ya upusi, tuko na Omondi. Wenye wametrend juu ya upusi tu, yani upusi tu, yuko na Omondi. Tuko na watu wamejaribu kinini guys, watu wafai kuheshimika kwa hii app. Tuko na watu wafai kuheshimika kwa hii app. Number one, Lady Jacqueline. Number two, Lady Jacqueline hafai kuheshimika kwa hii app until achange tabia yake. Lady Jacqueline hafai kuheshimia kwa hii app until Lady Jacqueline as nini tabia yake, change tabia yake. Number two, Omondi hafai kuheshimika kwa hii app until au atafute kazi aanze kufanya. Number four, kwani nani ale sekretari yangu alinicheza? Mbona hapo naandika watu wengi? Aya, tuwaia wacha na number four, the most changing people of the app. Guys, let us give flower where flowers belong. The most change, what we change for the month. The most changing people in person. Number one, I will give Anabenta. Number one, I will give Anabenta. Anabenta, you change a lot and keep it up. Uliamua drama ungi, uliamua utaka kulea mtoto. The most changing, mtu amechange, amekuwa perfect. Ameona amechoka. Ameona what the right way. Mtu alijiita meeting akakaa chini anaona the right way is Anabenta. Anabenta must salute. The most, I repeat again, the most watu wame maintain content yao of the year. People wame maintain content yao of the year ni Captain Samir. And Captain Samir, the most viewing tea of the year, mtu of the month. Mtu amefanya watu wanafika mpaka 40,000 K viewers. Captain Samir, you are a big content creator. Guys, if you don't know Captain Samir, that's a Captain Samir is not hizi vitu mnafanya hizo upuzi. Hizo nini? Hizo ndio upuzi. Aya, so Captain Samir was watching the most lying tea of the year. Yani chai ya uongo of the year. The most chai ya uongo of the year. Chai ya uongo of the year ni chai ya Ngilo.
When you go to check that video, Ngilo ana tattoo hapa. Go guys, get check that video very well. I repeat that video, I repeat that video, I repeat that video. That thing is null and void. The tea of the Ngilo, hiyo uji si ya Ngilo, is null and void, guys. Mimi tunapenda chai, but that is not uji ya Ngilo. For sure. When you go to watch that video very well, hiyo imekatwa hapa. Wacha ni explain example. Let me do. Wacha nikae na. So ukiona ile video Ngilo ana tattoo. That's number one. Number two, Ngilo ni mweupe. Ukiona ile Ngilo, that's number two. Number three, that was the light tea of the year. The tea of Ngilo is null and void. The correct tea of the month, chai ya Kolo alipora yule mwanamke, hiyo tunaweka tick. Hiyo tunaweka tick, chai ya Kolo alipora yule mwanamke. So hiyo ni tick, hiyo tulipata, hiyo ni correct. So that chai ya nani is not real. So this month, the whole of the last month ilikuwa chai ya Collins. Collins inasemekana amefanya vitu mingi and that's we need Collins to change. Let us give people priority to change. So I want to tell guys there's something going on and I want to talk about the best TV here.
Mtukufu Rais, turudi studio. Tukingoja Best TV.
Na mandevu imekaa nini? Olundu kuo.
Maneno hayatoshi tu, bali na vitendo. Huku
Rais ya Mazuzu, Mabonzo na Madwanzi wote duniani Malisafi sasa apeleka mswada bungeni ili serikali ingilie kati. Rais huyu katika barua aliyoitumia bunge la taifa, rais anataka tume ya kusimamishia ama tume iliyotakiwa kufanya kazi ya uandikishaji kazi ama ukipenda Kenya Employment Commission ingilie kati na kusaidia wana TikTok wa Kenya ambao wanasemekana wamesoma lakini hawataki kusweat ama hawataki kufanya kazi. Raf Muli na taarifa hizi.
Rais wa mabonzo wote duniani amedai wazi ya kwamba madwanzi hao ambao anaongoza yeye na kile kinachosemekana wamemshinda hata kimasomo, lakini wamekatalia katika ulingo wa TikTok ni watafute kazi. Aidha, akiwaorodhesha baadhi ya madwanzi hao ambao wamadaisha kwamba wamesoma, amepelekea kanuni kubwa kwa bunge la kitaifa ili kujadili mswada huo, ili kwamba wataona TikTok itakaa namna gani madwanzi hao anaongoza yeye waweze kufanya kazi rasilia.
Balls kama sabu.
Venye anatumanga alafu anashinda akisema ati mimi napeanga Roch ati confetti, yeye ananipea donut.
Hata nitumia.
Ushaona?
Tume ya kupigana na ufisadi sasa yataka serikali yaifanyie uchunguzi Rais Malisafi. Huu ni baada ya Rais Malisafi kujitokeza katika video moja akiunga mkono Captain Samir na Gilon Tinyari. Raf Muli na taarifa hizi.
Aidha, sagasaga na vugevuge lililovuka hapo juzi na jana, inasemekana wazi Malisafi kupokea kitita kiasi cha haja kile ambacho inasemekana kwamba kumtetea Captain Samiri, lakini rais huyo wa Madwanzi amesahau kana kwamba katika mashinani na katika shirika la ujasusi watu wanavyo video vingi tu ambayo hakuweza kuiona. Kwa mfano, kuna kideo ambacho kimeweza kupeperushwa hewani muda sio mchache uliopita, ikiwa ni Gilo Ntinyari akiwa anapokelea msolomoko kama msolomoko aina pekee yake, yani wheelbarrow style, pale ambapo alionekana akiwa avuzi likiwa alijanyolewa. Kasichana hako kadogo ambako Malisafi anatetea akiwa na bwanake ambaye ni Captain Samira ama ukipenda Samira, ameonekana akiweza Kupokea kitu kama kitu na kidole gumba kikiweza kuingizwa katika hali ya exhaust pipe ama ukipenda kwa wanini, yaani kule kwa mavitoto. Malisafi aidha huenda akafumania na kuangusha chumba hichi cha utangazaji iwapo tutakuwa hatumiliki na kufuata kanuni sheria zake ambazo ni za kutaka kusimp. Lakini hata hivyo napeleka moja kwa moja hadi Twin City Towers hapa chini ya bridge. Sina mengi, sema wewe mwenye muogo, mimi kiazi, nitaambiwa nimeparara.
Mtu mwenye ana count kila gift.
Takataka bibi ya Wanyonga anadinywa left and center ananiambia nini?
TikTok watu wanataka.
Kwingineko, serikali ama Rais Malisafi ameomba serikali ya Kenya kutenga kando takriban shilingi bilioni 7 kujenga hospitali ya rufaa ama ukipenda mental institution. Huu ni baada ya wanawake wengi ambao wamekuliwa ama wamelagaiwa takriban mamilioni ya pesa katika mtandao wa TikTok kushikwa na msururu wa makili ama ukipenda wanapitia depression. Malisafi ameomba serikali ijenge hospitali hiyo ili wanawake ambao wamekuwa wakisaidia vijana kule nchini Kenya wapate mahali pa kutibiwa iwapo depression imeingia. Raf Muli na taarifa hizi.
Aidha, rais wa mazuzu madwanzi mabonzo wote na mapumbustu mambungulumbutu wote katika mtandao wa kijamii amedai wazi kwamba maktanaba na vile vile mahospitali makuu ya wenye akili punguani kama vile ye mwenyewe iweze kuwekezwa katika trilioni 7 ili waweze kupasuliwa vichwa kama vile alivyofanyiwa Big Daddy huko Siaro. Aidha, lakini Chama cha Mapinduzi cha CCM cha Kapunye kimedai wazi kwamba ilikuwa ni hospitali ni moja tu yake ambayo ilikuwa ni ile ya bipolar, lakini iliweza kupelekwa hadi nchini Singapore. Kwa hivi sasa rais wa madwanzi wote ulimwenguni huenda akaanzisha sera nyingine mpya. Kwako Kakauka, kwa sababu ya kutomlipua Malisafi ambaye ni rais wa madwanzi wote ulimwenguni, na leo kinachoendelea hivi sasa. Kwa hivyo tunalo hivyo hivyo kwa hiyo hiyo.
Mpenzi mtazamaji, msikilizaji, tunarudi moja kwa moja mpaka ikulu ya rais maeneo ya Lang'ata, mahali ambapo rais anaendelea kuhutubia wananchi. Mtukufu rais, iwapo unatusikia.
Thank you so much mwanahabari Auka and Rafamuli. Tunaelekea tunafika kwa our former as a TikToker, tunafika kwa our former president and I want to order Mr. Mtandao waangalie vile tutawapea retirement benefit because age yao imefika wakae kwa TikTok. So this is the people wanafaa kuwe the retirement benefit, walituongoza mzuri, so we don't need them and tunaona watatukufia wako kwa live wanakambia watu tap tap. Number one, I want to request Mtandao to give those people retirement benefit. Number one, I want you Mtandao to give retirement benefit to our former president, TikTok president Nyako. Aende retire. Number two, watu wejake imeenda, Lady Jacqueline aende retire. Number three, Ah, sasa hii nimepewa wawili tu. Wanaambia two people to go to retirement, Lady Jacqueline na JP. JP ule mzee aende retirement, kuna miaka ikifika watu watoke kwa TikTok. So wanataka Dana Rose pia tunataka kuenda retirement. So I want to order mtandao tuone vile utawapea retire benefit. So we don't need them on this app, wanatukufia live. Aya, watu wala, hii story inatoka after Nyako kucompete na Ndovu Kukunya. Nyako alianza kuinsult nini, alianza kuinsult Akothee bila sababu. So we want to give Nyako retirement benefit. Mtu mwana mtandao, can you organize how you can give retirement benefit to Nyako and Lady Jacqueline? Bwana mtandao, are you there? How we can organize and give them retirement benefits?
Yes, Your Honor, I'll do that one.
Yeah, so organize how you can give them retirement benefit. At least watatukufia life, watatukupea kazi ngumu. So I want to organize, just give Nyako and Lady Jacqueline retirement benefit. So mbona Nyako nani anaanza kutuaibisha aibisha hapa? Ule Lady Jacqueline, nani Lady Jacqueline anatuaibisha na kisi na mwanamke mwenzake hapa. So I want you guys, please let us give those people retirement benefit. Watoke TikTok, waende amalize maisha yao.
Aya. When it come to Kwani imeandikwa wazi hiyo?
Mr. President, ukiendelea kidogo kidogo.
Aya. So the government wanadai the government of Malisafi wanadai those people. Number one, kuna waziri wetu tunadai they have to give or I will wanadai or I will give all AKA order wachunguze walete madai. There's some people walisema wana take care of the government projects they will support and walipotea. Number one, Meru Pretty, I will give orders. I give Meru Pretty to tell us why amepotea from the podium. Tumuoni, akuji kwa birthdays, akuji kwa game. Meru Pretty will tell us the reason why tumepea nini Meru Pretty one week to tell us the report. Number two, Emy America, you will tell us the reason why haukuji to take care of the government project. So those two people wanadaiwa na government. So tunaomba those two people wakuje, watatuambia ni nini mbona walipotea for the government because nawadai. Aya, in case mtu ako na maneno aya, ngoja wanafaa punguze mwili kwa hii TikTok. Ati Mwakio, enda gym, umenona ipigeni rima kiti akikaa ama mtasema ni body shaming. Tako brianyorema ama mtasema ni body shaming, wanyamaze nyamaze eh?
Rais hapo wachana nayo. Hiyo ni body shaming.
Achana na wanasema ni body shaming.
Hapo Malisafi, rais, bwana president, kuna mahali umesahau na tunaomba tupelekwe studio mara moja kidogo kwa dakika 2 au katupeleke studio dakika 2 tu.
Kujifanya hao ndio wanataka kukua, hao ndio wanataka kufanya kila kitu, hao ndio wako na nguvu. Kila umbwa inachezea kwa mlango yake. Takataka na lisilokulea bibi.
Takufinya.
Na hizi ndizo habari za sasa.
Mawakili ya wanafunzi ambao wanasoma katika shule yake Lady Jacqueline sasa huenda wakafika mahakamani na kumshtaki dhidi ya kukosa hekima ama tabia ama picha ama taswira ambayo Lady J anaonyesha mtandaoni. Huu ni baada ya binti huyo kuonekana katika video moja mtandao wa TikTok akimpiga busu Alego Babe. Raf Muli na taarifa hizi.
Aidha, mwalimu mkuu ama mkazaji mkuu wa Ndhiwa, yani Lady Jacqueline, alionekana kumpiga na kumparaga mwenzake kile kinachojulikana kama kisi ya mapenzi ama ukipenda busu la mapenzi pale alipokuwa akishikwa nipoleza, yani mapenzi ya asilia wenyewe kwa wenyewe katika mrengo mmoja. Isitoshe, ni wazi kwamba ilionekana Lady Jacqueline akiwa na Alego Baby, ambaye Alego Baby inasemekana wazi kwamba walimenyana usiku mchana. Lakini sauli hayo tu, wananchi watukufu, katika ikulu ya Lang'ata hapa kwa rais mtukufu Malisafi, ni kwamba pia Malisafi ilionekana linaswa katika kideo kimoja wakati walipokuwa na Geoffrey wakicheza match, na akisema kwamba huenda akanyandua Geoffrey mzima mzima atakapowasili Kenya. Jambo hili litachangia pakubwa sana katika mimi kuangushwa katika saa hizi, lakini pia Malisafi ambaye ni rais wote ako mrengo huo wa kushoto. Hapa tunapiga huwa kesi baadaye au ka.
Kwingineko, serikali ya Malisafi sasa imetoa orodha kamili ya watu walioko na deni ya serikali hiyo. Wanasema wahenga dawa ya deni ni kulipwa. Siku ya leo, Rais ya Mazuzu Malisafi ameorodhesha rasmi wale ambao wako na deni ya serikali yake ikiwemo Meru Priti, Aki Emi America na wengineo. Wawili hao inasemekana
Kumpata.
na
Okay, so nipatieni mic one minute please.
Ngoja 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 tulete hii, ngoja tulete alafu chukue mic.
Tafadhali. No, Auka, Auka sikiza, Auka. Hizi ni taarifa za TikTok. Waelewa? Wewe unaleta my own work, my life's work kwa ujinga za TikTok. Auka, achana na mashule zangu bwana.
Lady Jacqueline. Lady Jacqueline.
Achana na mashule zangu bwana. Wacha leave my work out of this, please.
Wewe kama watoto wakikuona kile unafanya kwa TikTok,
Hapana, wacheni kazi yangu.
No, Lady Jacqueline, respect yourself and people will respect you.
Hizi ni vitu za TikTok. Listen, leave my personal life out of TikTok.
You have to respect yourself. Lady Jacqueline, you have to respect yourself.
Auka, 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 I'm calling you.
No, hapo itatetea Auka.
Auka, Auka.
No, Lady Jacqueline.
Abo biro manyi America, Auka.
Do you think, Lady Jacqueline?
Ah, mali safi, mali safi.
Lady Jacqueline, no, Lady Jacqueline.
Vitu tunataka fanya TikTok ni vitu za content.
Why?
Waelewa?
Umefanya TikTok ulikisiwa mpaka mdomo yake imekauka.
Usilete shule zangu kwa hizi maujinga. Wacheni ujinga guys.
What do you think watoto wako wao watoto wakikuona chenye unafanya?
Auka, Auka, mention my schools again. I will come for you in America. Abo bironi.
Sasa kama wewe ulishindwa kukaa UK, utakaa na nani? Takataka hii. Guys, tuseme tu kweli, Lady Jacqueline amekosa heshima. Anasema ambiwe. Hata kama kutrend, what are you training for? What Lady Jacqueline training for? Which kind of content ya kukiss mama mzee? Ah, hiyo nani nitatetea Auka. Wacha nikwambie. Kama ungekuja kukiss hapa, hakuna mtu angekwambia. Mimi niko Kenya unikujie, usiendea Auka juu. Mambuko, niko hapa Kenya, come for me. Guys, Marafamuli, najua wewe ni rafiki ya Lady Jacqueline. Why don't you advise Lady Jacqueline what can do and what cannot do? Rafamuli, you are here. Why don't you advise Lady Jacqueline?
Yes sir.
Kusema kweli, why don't you sahi watoto wako kwa shule yake. Watoto wako kwa shule yake. Wakikaa sahi wanaona video kama hizo anafanya kwa TikTok. Do you think that is good?
Malisafi, nilikuwa nataka Lady Jacqueline apande hapa kwa sababu sijui kwa nini amekasirika, na tukifanya content nataka nimuulize hivi, ushaiona Ruto akikisiana mwanaume mwenzake? Umewahi ona mtu mkubwa au akifanya vitu kama hivi na wanajua wao ni viongozi kwa jamii? TikTok, wachia TikTok icheze kama ni content, ikuwe ni content ya unaelewa? Lakini ukikuja hapa uanze kujitetea, uanze kusema vitu za shule hazihusiani na TikTok yako. Kumbuka wazi kwamba wazazi wote wao watoto wako hapa hapa hizi TikTok na ni magifters, wengine tunawapatia unga hapa hapa ndani, tunawapatia sukari hapa ndani, wanakuwatch, wana watch everything. So any news ambayo inaletwa hapa inahusiana maadili. Hakuna kitu kinasemekana, hakuna kitu kinasemekana wazi kwamba utaanza kukashifu au akileta news ama mimi nikileta news, because it is wrong and you knew definitely that thing would not rub you in a good way.
Yeah, so Lady Jacqueline,
People will come for you with your schools, with your dignity na vitu vyote vile ambavyo vitaweza kukuweka chini. Hii ni moja ambayo inasemekana wazi katika ile orodha ambayo Rais Malisafi amesema watu wana akili hapo kucheza kama kuna akili, kwa sababu kama ulijua kwamba kuna shule, there's no way utaplay victim hapa ukija ukilambana mtu mwingine.
Nani Lady Jacqueline is not a lele.
Hiyo ni mfano mbaya sana.
Lady Jacqueline is not a lesbian.
So thank you. So Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, there is nothing wrong.
Lady Jacqueline, you are not a lesbian. Why do you have to do that?
News ikiangushwa maanake ulifanya hapa hapa, hatujaenda shule kwako ama haukajaenda shule kwako kwenda kufanya hizo vitu, but wazazi wao watoto wako hapa hapa kwa TikTok. Mwalimu ambao umeandika wako hapa hapa kwa TikTok. Chief ako hapa hapa kwa TikTok. Everybody ako hapa TikTok. This is one way of nini kukuerevusha in future usifanye vitu kama hivyo. Maana unasemaga kuna TikTok na kuna kwa ground. Mimi siwezi peleka mtoto wangu kwa shule ambayo the head of the school analambana mwanamke mwenzake, wote wananuka mbuzi mzee. For real, for real. Hii ni lazima mfanye nini? Ukuwe na adabu na maadili katika jamii. So I don't see why you are mad at all, Lady Jacqueline. And you know you are my darling, but this one you are not supposed to be mad. If I were you, ningenyamaza tu sema ala, kumbe ilikuwa capture.
Praise. Praise
Thank you. Thank you guys.
So guys, okay, I don't know why Lady Jacqueline is nini Auka and this thing angefanya alifanya public. Wacha nikwambie guys, I want to tell you something.
These kisses with fellow women will not give you up kwa hii app. Ulifanya hivyo, hata uta trend. So what is the end game? You uko na watoto wadogo, uko na school, uko na watoto wadogo. Kuna vitu zingine hata mimi nikifanya, I remember how people nimeemploy. So mtu akisema ati nafanya kwa Mali Safi na boss yako anafanya vitu kama hizo, do you think it's good? Guys, there's something, kwaja the reason why niliacha matusi guys. And wacha nikwambie guys, matusi is not a content. I come to realize matusi is not a content. And hizi vitu chafu chafu is not a content. I used to do this. I experienced for the past. Those things is not content. And I want to tell TikTokers, any dirty thing is gonna finish with a few. So guys, do what you think is good for you. Don't do what you think is bad.
Rais, tunaendelea.
Taarifa za habari.
Hata huyu mitatu wani atawaambia kabisa Geoffrey alikuwa anakunywa pombe because imeandikwa.
Baada ya vitisho baridi, wakili wa Auka akiongozwa na Diana Ross sasa wanasema wako tayari kumenyana na Lady J sako kwa bako iwapo atawasilisha kesi kotini. Raf Muli na taarifa hizi. Muli.
Huyu bado amekaa ako chini ya bridge.
Muli amelala. Can I say something?
What do you want to say, sema DCIO? Lady Jackson anampigia anaongea naye. Sema DCIO.
Oh,
Hata wewe unalambwa.
Mimi nalamba na nani? Hebu nikome.
Hebu nikuulize DCIO, hebu funguka. DCIO, by the way, I want you to be open. Did you clout chase that Lady Jacqueline how Lady Jacqueline is a lesbian? Just okay. Lady DCIO, before I ask this question, I want to be open. You know, in fact, I want you to swear. Do you have a Bible?
No, niko kwa gari. Sijafika home.
Hujafika home?
Yeah, unataka niseme nini?
Auka, can you swear this DCIO?
Ai, this DCIO, beba, inua mkono juu.
I swear. Fungua kamera DCIO.
Aya, nimeinua.
I DCIO
I DCIO TikTok Police
solemnly swear
solemnly swear
that whatever I'm going to say
that whatever I'm going to say
is truth
is truth,
and nothing but the truth.
Nothing but the truth.
So help me God.
So help me God.
Aya, mtukufu Rais, endelea.
Sasa ni kwako.
So, aya, DCIO. Lady Jacqueline ni lele ama sio lele?
Ni lele.
Lady Jacqueline lele. Uli ai Musai lambana na Lady Jacqueline? Yes or no? Eh? Yes or no? Usai lambana na Lady Jacqueline?
Hiyo ni ukweli.
Musa lambana. So why mbona wewe yako hakuleta public na ya Alego Babe ameleta public? What is the reason?
Ah, the reason yeye anajua mwenyewe. Anajua the reason, but that time Lady J alikuwa amesema anataka kuweka vitu zake private juu anataka kuvie for women rep. So alikuwa ameamua kila kitu ikuwe chini ya maji. Si mnakumbuka alikuwa amekuja hapa TikTok akasema amerudiana na bwanake mpaka akaonyesha bwanake akiwa kwa duka. Mnakumbuka? So alikuwa ameamua kuweka kila kitu in private juu anataka kuvie women rep seat. Until now hiyo time yenye vitu zilikuja kutoka by mistake, hiyo time yenye nilikuwa stranded.
Guys, I want a Lego Babe pia. Nani ako na namba ya Lego Babe? Guys, wacha nikwambie kuna tabia zingine na zisipokomesha. See people doing some things. People doing some things when they are not aware. Kuna tabia zingine tusipokomeza. Even you, we are not, we are supporting gayship. Umeona? Okay, we are not, hatuna shida na decision ya mtu. Sijachukia wagay, sijachukia ma lesbian.
But as miaka ya Lady Jacqueline, why do you have to bring your mapenzi yako kwa public when you're doing such a thing? Remember, Lady Jacqueline, you have a school. Hao watoto wako na Lady Jacqueline, you have a school. Hao watoto wako na parents. Do you think na parents zao TikTok guys, I want to tell you something. Yesterday wakati bibi ya Mkamba alikuwa anakuja kusongwa kwangu, my one of my worker alikuwa anasengenya mama ingine ako na salon that next. Na nika warn, we TikTok is a big small world. Wacha vitu nasema. Kidogo kidogo nimepata message kwa simu yangu, ambia huyo mfanyikazi yako aje kunisengenya. So Lady Jacqueline, whatever you are doing, remember there's a lot of people is watching. We have to tell you, Lady Jacqueline, DCIO, what make you go and lamba? I want to ask you a question. Did Lady Jacqueline amejua kulamba kuma?
Wewe hizo Malisafi, hizo ni personal question. But wacha nikwambie yangu na yake, si aliweka hapa audio. Aliweka hapa audio na mko nazo.
Eh?
Yangu na yake ilikuwa tulifanyana kwa simu. Tulifanyana kwa simu.
Eh?
Na aliweka hapa.
Eh.
Yeah, hiyo ingine ya kupatana, hiyo ya kukutana alijaribu but mi nilikataa. Mi hatukuwa.
Wait, ngoja. Ulisema ulikuwa kwa Lady Jacqueline.
Of course, yeah, nilikuwa huko na nilikuwa huko kibiashara. But sasa kutoka hapo alikuwa anataka bado kunioa, nikamwambia I need time to heal because I was going through heartbreak. So hatukufanyana,
So wait.
Mali safi, sorry, nimeingia na account wrong.
tulifanyana kwa
Wacha nikuje na account yangu hiyo ingine.
Sawa Lego babe.
So yangu na yake ni kwa simu. Hiyo ingine yenye anasema sijui.
So wewe mulilambana na Lady Jacqueline akiwa uchi kwa simu.
Ilikuwa kwa simu, yes.
So hujai lambana mkiwa live background.
Live live nilimpea massage peke yake, a very good massage. Hivyo tu.
Na uliona kama ako horny kweli wakati ulimpea massage?
Hiyo acha kudanganya. President Malisafi, niko na evidence naenda kuwachezea hapa.
Ah, ah, wait, TikTok trend ngoja, TikTok depression ngoja.
Depression.
Uko umechoma bro.
TikTok, wacha nikwambie, ulisema ulifanya kwa live, ulipea Lady Jacqueline massage.
Massage ni sawa.
Ulimturn on kweli kama uliona kama ukifanya massage, because as a lesbian I think mwanamke mwenzake akifanya massage ata turn on. So uliona kama Lady Jacqueline ali turn on, yes or no?
Yes.
Basi lesbian.
Na ukifanya massage mlikuwa uchi ama mlikuwa na nguo?
Alikuwa uchi.
Na
Alikuwa uchi.
Sasa massage utafanya na nguo au kama massage utafanya na nguo?
Opulent. Eh?
Mi kazi yangu ni massage, nimefungua massage Nairobi.
Uh-huh. So Lady Jacqueline haukuenda kwa Lady Jacqueline,
Na mtu anakuanga nguo. Unafunikwa tu na towel.
ulifanya massage wapi?
Si mwili yote.
So Lady Jacqueline alikuwa ngedhe. Uliona kama alikuwa amewet? Bonga na Madiaba. Eh? So
Ui, yo.
So guys, hebu hapa Lego babe. Guys, I want to recruit a new nini? The new moderators. The only moderators atakuacha Ana Miriam. Meru Pretty, hebu nipe lion yangu ya birthday kwanza. Meru Pretty, nimekuona hapa. Alego babe.
Yes.
Thank you for coming here.
Yes, I heard
Sema
And there's some
you're calling me. Unaniitia nini Malisafi?
sema haya Lego babe.
Haya Sofu.
una swear hapa.
Kwanza una swear.
Weka una swear.
Fungua kamera, fungua kamera.
He's under oath. Yeah.
Unataka ni swear? Haya basi wacha nikojoe kwanza ndio nikuje juu nilikuwa naenda kukojoa ukani up.
Ukoje ukibanabana, we don't want koje ukibanabana, hatutaki noise.
Lakini hayo.
So ubane uachilia.
Wataki noise.
Ya kojoa urudi.
But in the meantime, Malisafi, lazima hatuko homophobic.
Ah.
Ama tunajua magei wengi manini wengi lakini hawafanyi kwa kamera. Unaona? Shule ya Lady J iko na wazazi wenye ni straight, si ni kweli?
Yeah, that's true.
Wenye hawapendi hizi maneno za manini, unaona? So the moment washaileta hapa kwa TikTok, sisi kazi yetu ni kuongelea. We can't be gagged at sasa tusiongee, otherwise hawangeileta hapa tu wafanye hizo vitu zote watu wakiona. Na mimi siongeangi bure. Saa hizi Malisafi, kuna mtu alinitext.
Mali Yes, sema.
So guys, Alego is back. Wacha niweke big screen. Sijui Queen A nikuweke moderator wangu. I'm recruiting a new moderator. Ukitaka kuwa moderator wangu, number one, unatuma the kitling.
Aya, Alego.
Mimi sitaki kuwa na the nini. It's either ukuwe the top, it's either ukuwe the top gifter au top viewing ama ukuwe ni Deviski. Ulini cut off Deviski. Aya, so Alego babe, aya, ukaendelea.
Aya, Alego babe, inua inua mkono ya right. Aya, Alego babe.
Kwanza nafaa kuswear nini? Ndio nijue kwanza. You know I have my right.
Umeona Alego, hii ni inaitwa Bonga na Madiaba.
Hapa ni ukweli tu.
We want to ask you some questions.
Yes.
And huku tunafanya truth and truth will set you free.
Kabisa.
So the rule number one here, you have to swear first.
Oh, I have to swear. Okay, fine.
Yeah.
You're under oath. No, Malisafi, rahisi sio to swear, just under oath. Ndio aelewe kwamba whatever she's saying here is nothing but the truth.
Yeah, under oath ndio kitu chenye unasema it will use it against you. So Auka can't continue swear Alego babe.
I, Alego babe,
I, Alego babe,
aka Waziri wa Nyege,
aka Waziri wa Nyege, mama yao.
Solemnly swear
Solemnly swear
that whatever I'm going to say kwa Bonga na Madiaba
whatever I'm going to say kwa Bonga na Madiabs
is truth and nothing but the truth.
Is truth, nothing but the truth. So help me God.
So help me God. Mtukufu Rais, chukua usukani.
Aya, thank you so much for thank you so much, Madam Alego Babe, for taking the oath. Number one, Alego Babe, are you lesbian?
Yes, I am.
Unadinywa au wewe ni mdinyi?
Nadinya, nafanya yote. Nadinya, nadinywa.
You recently nimekuona na Lady Jacqueline. How sweet is Lady Jacqueline?
Very sweet. You don't want to know.
And you, we na Lady Jacqueline. We na Lady Jacqueline, nani mkubwa kuliko mwenzake?
Mkubwa aje?
Nani ako age kushinda mwenzake?
Mi ni mtoto. Na sisi wote ni watoto, sisi ni wasichana. We are not 50. Life begins at 40. We are just beginning our life.
Aya. We come here and
I'm only 3 years old. She's 7 years old.
Aya, okay, Alego Babe, sorry for coming and I really appreciate for coming here. So there this issue ilitokea juzi and we are not hatupingi mambo ya lesbian au gayism. But according to Lady Jacqueline, Lady Jacqueline ako na shule and hii shule iko na parents. And parents here yuko TikTok. Do you think mulifanya kitu poa kufanya Christiana life? Could you think kind of this life?
Unaweza kuwa na hiyo hiyo ya kukisiana yenye lips ilikuwa nayo ndio tujue ndio inakaa aje. Juu hiyo sielewi.
Okay, what was there mulikuwa unafanya mpaka mkashikana and people umejua most of Lady Jacqueline, wacha nikwambie Alego Bek, you know very well M-Kopa ilileta loan mpaka simba loan.
Okay, which year are we in? Which year are we in, Malisafi, first of all?
We are in today, tomorrow will be 1st of April 2026.
2026, 2026. I'm glad you know that it's 2026 and the way the life is going and the way everything is changing around the world.
Davis, hebu nipe moja.
I think you should be using your head better than that.
So do you think yule mama ako ushago amewaona TikTok, yule parents ya mtoto wa shule wa Lady Jacqueline, do you think ana feel aje ama anafikiria is the content mnafanya because you guys was kissing live?
Have you sat down that I want to ask you a question. Does Lady Jacqueline go to teach there, stay there the whole days, the whole time, the every day? Does she go there every day? Is she not a director? Doesn't she have teachers who are in that school teaching?
But says the director.
It is okay. No, are the children not schooling free of charge?
Guys, wacheni kuattack shule zangu.
Those children are schooling free of charge.
Guys, wacheni kuattack shule zangu.
Are they not schooling free of charge?
Kindly.
Then if they don't want to
Lady Jacqueline, no one is attacking your
Mali
go to the
school.
safi.
school, it's fine.
Mali safi. Mali safi, achana na shule zangu na kuomba tafadhali.
Please.
Leave school out of this.
You don't know how many millions I have used to establish schools where children study for free. I'm not a head teacher. I am an owner of schools. I'm not a head teacher. I've literally head teachers in all the schools. My personal life has nothing to do with any of my schools.
Nothing to do with this. Thank you.
Tafadhali acheni, nyinyi ni mahomophobes, mnachukia sana gay people. I get it. But leave my schools.
No, no one, no, Lady Jacqueline, don't twist this story.
No, no, no. Shule zangu ndio, make it about me and my behavior. Sawa? And by the way, it is a free world, Malisafi.
Thank you.
I can choose how I behave on TikTok. Yani we ni nani nikuripotie? We ni nani, Malisafi? Sawa, nikiamua na kulana na dem, why is that your problem? Why you guys being Do you know how many, wait, Malisafi, do you know how many queer people you're using my schools as an excuse for your homophobia?
It's my problem because Lady Jacqueline.
But let me ask you, Malisafi, juzi venye Anabenta alikuwa na lamba kuma, yeye si mbaya lakini Lady J na Alego
Waelewa? Ngoja kidogo, Alego babe, ngoja kidogo. Alego,
Wait, wait, wait.
ni mbaya.
Let me tell you a story.
Alego, Alego, ngoja niongee please.
Annabelle did things in private.
Alego, ngoja niongee please.
Annabella do this thing in private. Hakukuja hapa live akafanya vituko kama hizo.
Listen, Malisafi, I don't care about what Anabenta did or not. Listen, Malisafi, you guys are using my schools as an excuse for your homophobia. You don't know how many millions niliweka kwa hizo mashule ili watoto 320 kids waende kwa hizo mashule. Ah, hizo shule zangu hata si visiting. I don't even go there. Even I go even in a year shule naweza visit mara tatu. The kids are learning, the teachers are teaching. Leave my schools out of hizi vita tafadhali. Another thing, you guys are clearly homophobic, very, very homophobic. You really hate gay people. I get it. Waelewa? If you guys cared about
Lady Jacqueline, no one hates gay people. We are not against gay people.
you do, Malisafi, you do.
But Malisafi, what has the
If
Don't use this thing
school got to do
you hate gay
and we hate gay
No, wait a minute, wait a minute.
people.
people. Lady Jacqueline, must you guys can you talk with Lady Jacqueline to understand us?
Ya mnachukia gay people. It's very obvious.
Okay, Malisafi niko na swali.
Malisafi. Nani? Hapana. Malisafi, wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize. Kioi ameingia saizi.
Malisafi niko na swali kwa Lady Jacqueline.
No, Kioi ameingia saizi. Wacha nimalize.
Ngoja Lady Jacqueline amalize tena kwanza Peter Kioi.
Ngoja Nyako ananingoja, tunafanya tap tap na Nyako.
Maliza na usitoroke.
Guys, niko tap tap. Nataka tu nimalize hii nishuke. Malisafi. Sikiza.
Usitoroke, ukae hapo.
Nakuambia no, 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 niko tap tap, Peter. Siko hapa kukuongelesha. Sawa, nataka tu niongelee na Malisafi ni drop.
Toroki, kuuliza swali moja moto.
Sitaki swali from you, Peter Kioi. You know very well, wewe na mimi hatuendangi along. Sitaki swali from you.
Ana hawezi kutudanganya.
So Kenya nasema ni hii, Malisafi. Kenya nasema ni hii. If at all it was about behavior, you have no right, no authority kukuja TikTok kama Malisafi na kuambia mtu ya kwamba hufai kubehave hivi, hufai kubehave hivi. Wewe sio serikali, wewe sio TikTok. This is a free space. Waelewa, kama kitu nafanya kwa life yangu inakukera, unaniblock na unaenda zako.
Sawa, Malisafi. Malisafi ngoja. Malisafi wacha nimuulize.
Nini nawafanya mnadhani ya kwamba mnaweza
Malisafi wacha nimuulize.
Lady Jacqueline, if you don't want to
control vitu watu wanafanya kwa life
Huyu
answer the
zao?
atatoroka.
question, let us
Jamani,
We,
drop to discuss what we are discussing.
nini nafanya mdhani mnaweza control
Malisafi huyu
Drop, let us
kitu
atatoroka.
discuss what we're discussing.
mtu anafanya kwa life yake?
If you don't want the question, because this thing is about you.
Na hii chuki ya watu wakubwa, older women, why do you
Malisafi huyu
Drop.
hate older women so much?
atatoroka, anataka kujustify nini?
If you don't want questions, drop.
Wacha
Mnachukia wanawake wakubwa kwa nini?
ah ah.
No, at your
Anabenta alioleana
Malisafi huyu
age, you should not behave like
juzi
anataka kutoroka nini?
that.
na akifanya the same thing
Malisafi.
Eh.
all the lesbians do. Why do you hate all the lesbians so much? Shida yenu ni nini?
Lady Jacqueline, can you give a room to discussion?
Ala, akifanya in private. Kwa nini ufanye in private?
Can you give a room to
Na uliniona
Mali safi,
discuss, Lady Jacqueline?
nikikisa Lego Babe?
mali safi.
Yeah? Nikichase clout na Lego Babe.
Malisafi, I want to ask Lady Jacqueline a question.
Hiyo ni clout yangu mimi ndio najua kwa nini na chase clout.
We mumute.
Ala, nikiamua na chase clout, mimi ndio najua why.
Mumute, mute yeye. Mute yeye.
Me I'm drop, by the way.
Mute yeye.
Let me just drop her.
Haya, Malisafi wacha nikuulize swali.
Because
Wacha nimuulize swali. Wacha niulize Lady Jacqueline swali. Ananitoroka juu ananiogopa. Nikuulize Malisafi, ulikuwa hapa TikTok, Lady Jacqueline akitumobilize tukachome kanisa na kuharibu kanisa na kushika pasta na kwa sababu ya gayism.
hapo.
Leo yeye ako shuleni na wanafunzi na amekuwa lesbian na ataki yeye anataka yeye anataka akuwe so much okay with it, lakini wale wengine isichomwe. Lady Jacqueline, whatever you do to people in a deserve.
Wait, Kioi, Kio, hapo I stand with you because Lady Jacqueline mobilized you.
Hata wewe Lady Jacqueline utafaa kuchoma hiyo shule yako.
See, Lady Jacqueline mobilize you guys.
Yes.
Mukaenda kwa pastor.
Yes, it is Lady Jacqueline. Imagine.
So now, She's a gay. She's a, how do you call it, whatever. We are not against gay.
A lesbian.
So why you are preaching water, you drink wine?
Ask her again. Uliza tena mara 10.
Mali safi. Mali safi. When Pastor Suji Kengei alifanya nini, Lady J mobilized people, people went for his church and not the individual. So there's no way Lady J anataka we go for her and not the school. So we will go for anything associated with Lady J, be it school,
Yes, thank you,
Thank you. That
be it a
Auka.
is no, wait a minute, just a minute, just a minute.
brothel, be it a road, anything, just anything.
Right in it. Now that's why I'm saying it was not right for them to bring it on TikTok, where we're gonna see all of it and judge it and take it the way we want. That's why juu
Mali safi, Mali safi.
Eh?
whoever brought the claimation ni hao wenye wako shule wanaleta,
Uliniita kuniuliza swali, Mali safi, Mali safi, Mali
Eh?
wanasema huyu ndio mwalimu wetu na analeta hii bullshit
safi, Mali safi,
Eh?
yote.
Mali safi,
Just a
Eh?
Mali safi.
minute, Alego, just a minute.
No, wait. Mali safi, uliniita hapa ni kujibu, sijakujibu anything.
Whoever brought the allegation,
Can I drop down because mshageuza discussion niende? Is there anything
okay, fine.
No,
You go
else you want to talk
si wewe ulikuwa
ahead.
about?
You answer whatever he was saying.
namba kwa Lady Jacqueline.
Evidence nitacheza saa ngapi?
So you want to be here, amu drop. Uko namba kwa Lady Jacqueline kwa nini?
Mimi nangojea kucheza evidence.
No, unasema nini?
Cheza evidence.
Unasemaje? Nataka kusikia.
So kuna
Evidence yenye nasema DCI ametudanganya na hizo siku 10 zenye alikaa nazo aliibiwa kinembe na akakuja akalia.
Ah, depression, achana na mimi, tunaongelelea watu wengine.
So ni hivi.
No,
Mali safi,
Hiyo yako si kwenda kuangalia.
Mali safi, do
nataka pia kusema na mali
I was on phone with the other
you
safi,
person.
called me here, Mali safi?
nataka kusema pia ukweli ingine hapa.
Because guys, hata kama umepromisiwa heaven and earth and your heart is with someone else, it will never work.
Wacheni niongee leo, wacheni nitoke. TikTok
Depression.
Hebu
depression, tulia.
So
ngojeni Peter
TikTok
I was on
aongee.
depression.
call with this other person nikiwa
Tulia.
Depression hebu nyamaza kidogo.
Wacha niseme ukweli.
Eh.
Wacha leo niseme ukweli yote. Unaona huyu DCIO?
Eh.
Wacha ni hata nafungua kamera ndiye nipeleke polisi ikiwa hivi.
Wacha ni record.
Record kumanina. Sikiza. Mali safi. Unaona huyu DCIO?
Eh.
Kazi yake inakuanga kukusanya wasichana na wanaume waende wakulane one on one huku Nairobi.
Eh?
Unaelewa?
Aha.
Hiyo ndio upuzi unafanyanga, si nilisema na ukajificha na ukakuwa unafanya.
Haya, leta evidence.
Na ulikuwa na sister ya Truth Watchdog.
Wacha tuseme na evidence. Ongea alafu uweke evidence.
Tuliza mkundu hapo ndio
Ongea alafu
Wait, Peter Kioi.
ongee bana, funga mic.
Peter Kioi sio masaja anafanya.
Mali safi, mi naona
Hakuna masaji anafanyanga huyu.
juu leo
Eh.
Leo mwenyewe aliniitisha namba akanilambe kinembe.
umetupia platform. Mimi naomba okay, sawa, kabla aendelee, naomba wewe Queen, mimi nitakuja, nipe location na kama.
So what? He is saying the truth. Wewe DCI unakumbuka ukiniomba namba ukuja unilambe kinembe umbwa hii. Unasahau? No, unakumbuka ile time tulikuwa kwa Queen Frida, tulikuwa kwa live ya Big Daddy, unanitisha namba yangu kuja unilambe kinembe, unakumbuka?
Haya.
Right? And ukaniambia uko TRM.
Nilikwambia unipe location huku nipe.
Mimi niko Risambo, ukaniambia uko TRM, ulikuwa unataka kuja kunilamba.
DCIO, DCIO, can you reply to allegation Peter Kioi said? Do you sell women?
Aya, ndio nataka Mali safi, Mali safi ndio nataka Peter Kioi akimaliza kusema alete evidence hapa mbele ya 6000 people that mimi, yes, alete
Haya, nyamazisha mkundu. Mali safi.
Eh.
evidence. La sivyo mimi nikishika Peter Kioi mtu
We nyamaza sasa, we sio mali safi.
Hebu
asinilaumu.
Naongelesha mali safi, sikuongeleshi wewe.
nyamaza, DCIO, hebu nyamaza, Peter Kioi amalize ndio uongee.
Nyamaza.
Yeah.
Mali safi, wacha nikuambie story.
Ah.
Wacha nikuambie story. Nilikuwa na date sister ya Truth Watchdog.
Aha. Oh,
Mwenye aliiba akaunti yangu, mwenye anajiita Kenyan One sai.
ni sister ya Truth Watchdog.
Yes.
Aha.
Na yeye ndiye alinipea simu yake.
Aha.
Na huyu kazi yake ilikuwa ni hook up ya wanawake kwa BNB. Ndio maana ile wakati mlikuwa mnamuuliza anaishi kwa gari, ana kwake, hakuwa na kwake. Alikuwa hata alienda kwa Shosho ya Chira akitaka kulamba kinembe ya Shosho ya Chira. Huyu motherfucker. Unasikia? Alikaa kwa Shosho ya Chira, alikaa kwa Shosho ya Chira wiki 2 akitafuta kinembe na pesa. Huyu sio uongo.
Thank you, Peter Kioi.
Sawa.
Okay.
Na akiona kila na we Alego babe nyamaza, because hata meno zenye unaongea nazo ni zetu. Tulikuchangia 100,000. Tulia.
Uongo.
Meno zenye uko nazo ni zetu. Tulia nazo. Uongo nini na ulikuwa unaomba meno hapo, si ulikuwa mapengo juzi? Tulia wewe, nashangaa una la Unalambaje kinembe na hiyo meno yetu?
Nakupenda, endelea, continue.
Unaharibu meno yetu na rasta ya kinembe.
Imagine venye ilikuwa tamu. Imagine.
Huyu Queen A, Queen A is being truthful. Queen A is being truthful. Hata mali safi, huyu msichana anauzanga watoto under 16 DCIO.
Ala?
Huyu na mali safi kesho.
Do you know what you are saying can use
Kesho na kutumia.
I hope guys you
Ngoja
against you?
are recording.
DCIO nyamaza.
I hope you are recording that guy.
DCIO, wewe record umbwa upelekea kwa mkundu yako. Wewe Malisafi kesho na kutumia evidence of
Wewe, this is a serious allegation.
Wait, DCIO, do you sell?
Siwezi tusiana na wewe.
Wacha kuniambia.
Unauza watoto underage?
Wacha. Yes, kwani ni uongo? Kwani nafikiria huyu ni mtu huyu?
I witness you guys, 6,000 people. This is a serious allegation. I am an activist.
Sasa mimi si wa na nimekuambia enda police station na uniite
So endelea kuongea.
Aya, DCIO, Peter Kioi, wacha niulize DCIO, you say you are doing massage.
kwa huyo OCS.
Where is your massage parlor located?
Yes. Ask her.
May you can market for you. Mimi my massage parlor located in Lang'ata, Southland Estate Gate on your left side ukitoka kwa estate. What DCIO, I asked you a question. You say here you are doing massage.
Aya, wacha okay, wacha nikuelezee.
Give us direction where your massage is doing.
Wacha nikuelezee mali safi. Wakati hizi mambo za Lady J zilitokea na massage, wakasema mimi najua kufanya massage, sijui watu ilikuwa content. Nikaambia tu watu mimi nafungua massage parlor na nitakuwa nafanya mobile massage.
DCIO, umekuja hapa umesema
Elewa.
Massage yako ana muulize iko wapi?
unafanya massage.
That's why nimesema
Iko wapi massage yako ya massage?
Iko wapi location? Najua mali safi, Mali Safi Salon iko Lang'ata.
that's why nimesema it's a mobile. Haujasikia?
Wewe yako iko wapi?
Nimesema mobile.
Yako iko wapi? Yako iko wapi?
Kimya.
Mali safi nimesema yangu ni mobile.
Kazi ni kudinya, kazi ni kukula watoto wa watu wadogo.
DCIO, do you do malaya job?
Wewe
Peter Kioi, I want her to decline whatever I'm saying.
Una sell because let me tell you.
Nataka a decline. No, wait a minute, Malisafi. I want her to decline whatever I'm gonna say. Tulikuwa kwa Bigi, tulikuwa tunabuy fish kwa Queen Frida.
Ushasema hiyo Queen A, nimesema sawa.
Alikuja akaingia inbox yangu na akanitumia namba yake na akaniambia kwa TRM, akanitext.
I was joking with you. I was joking with you.
Is it a lie or no? Ulinitext. Na ulikuwa umeniambia utakuja kunilamba kinemba.
Nimesema
Ulinitext.
mimi sikukutext.
Ama hukunitext?
No, it was just live. It was ilikuwa joke.
Ulinitext, bro. Don't fucking lie.
Ilikuwa joke.
No, the last thing you
DCIO,
I don't have your number.
can do, no, the last thing you
Queen A, ngoja.
Queen A.
can do is lie about me. You don't fucking lie about me.
Hebu leta hiyo text. Mimi sijai kukuinbox.
Ulinitext, ulikuja ukasema unataka kunilamba kinemba na ukanitext, right? Did you text me or no?
Oh my God.
Na hiyo time though when you had issues with sijui ule mama
I never texted you.
Wait, nani?
mzungu mlikuwa mnadinya naye.
Queen A, ngoja kidogo.
That time is the time that you had issues with her.
We are very serious issue hapa. Wait, kidogo tu. Okay.
Hii Queen nini?
DCIO.
Hiyo ilikuwa private na wewe hauko 16 years.
Hebu nyamazeni TikTok trend.
Hiyo ilikuwa private.
Kuna kitu kubwa hapa you guys.
Tunasema hizi vitu zenye
Guys, wait.
So I don't give a fuck.
ziko public domain.
I'm a big person. I can do whatever I want.
If you guys don't wait, wait, nani DCIO.
Me ulamba kinembe is normal. But sikuwa nataka anilambe.
Queen A, hebu nyamaza kidogo. Queen A, hebu nyamaza kidogo.
Okay.
Wacha nikwambie, you know allegation Peter is bringing is I'm trying to make it because I work in massage parlor before that nifungue yangu. DCIO, why is your location of the shop of your massage mahali unafanya massage?
Mali ya massage nani ilitokea juzi after Lady J kusema najua kufanya massage.
Kukuja hapa DCIO umesema unafanya massage.
Kusema na nikasema ni mobile. Nikasema sijawahi sema ati location yangu ya massage ni hapa. Nilisema it's mobile. Mwenye anataka niko mobile.
So you unatafuta watu wa kufanya au wewe ndio unafanya?
Malisafi, if I just something mtandao Malisafi.
Nikipata client mi nafanya mwenyewe na nilisema
Kidogo tu mtandao. DCIO, let me ask a very simple
na nilisema only ladies. Siwezi fanya wanaume.
DCIO, let me ask a very simple question. I don't know if it's funny. DCIO, wewe ni malaya ama si malaya?
Mimi sijai kuwa malaya na siwezi kuwa malaya.
Nyamaza mali safi. Nyamaza, nyamaza mali safi.
Mimi niko na biashara zangu nafanya.
Ngoja, ngoja mali safi. Naenda saa hii nachukua.
Niko na biashara zangu hata saa hii niko kazi.
Ngoja.
Mungu ni nani?
Mali safi umute. Saa hii naenda.
Saa hii niko job.
Ah.
Noa.
Wewe tulie DCIO. Nyamaza DCIO. Naenda saa hii kuchukua simu yangu ingine hata sijaichukua. Unajuanga I have it. Hakuna kitu cha mobile.
Haya, wale mnataka massage mni inbox.
Ah, ah, DCIO nyamaza niongee. Nyamaza mamu. Mali safi.
Wacha kuongea, weenda ulete evidence nikiuza wasichana. Enda. You are talking too much.
Nyamaza kino wewe. Nikuulize, haya, wacha nikuulize
DCIO, can you listen Peter Kioi amalize?
Enda evidence, enda evidence Ulisema mimi naleta msichana na mwanaume na waambie mdinywe alafu ulipwe.
Wacha aya, nyamaza.
Leta hiyo evidence.
Nyamaza mamu, wacha
Sister yo,
Leta evidence msichana
nikuulize.
nyamaza kidogo.
akidinywa.
Nataka Peter Kioi tuelewane hii story.
Nyamaza nikuulize. A very simple question. Yaani nikuulize swali simple. Unajua msichana anaitwa Manzi wa Nairobi?
Usiniulize swali, leta evidence. Leta evidence kwanza ndio nikujibu.
Jibu swali.
Huwezi niharibia jina TikTok.
Unajua msichana anaitwa Manzi wa Nairobi?
Mimi ni mtu wa kutetea haki za watu.
Nakuuliza hata jina yako haikuharibika, ilioza.
I'm a voice to the voiceless. And you are here uniharibie jina ati nauza wasichana na mimi ni activist.
Jina
Nauza wasichana na mimi ni activist.
yako ilioza.
Natetea haki za watu. Mimi naweza nyanyaza wasichana na mimi ndio natetea haki zao.
Jina yako ilioza.
Mimi natetea haki zao.
Nimekuambia, nimekuuliza, nakuuliza na aya, ukimaliza kuongea nyamaza nikueleze.
Are you mad? Are you mad? Na hizo meno zako za paka ama ni za sungura. Hebu nikome wewe. Leta evidence. Stop talking too much.
Nyamaza nyamaza nikuulize swali.
Leta evidence.
Nyamaza nikuulize swali rahisi.
Huwezi niharibia jina.
Unajua msichana
Mimi ni activist, natetea haki za innocent people. Alafu unaniambia naleta wasichana wadogo.
activist wa kuma wa kuuza wasichana.
Do you know what you are doing wewe? Unajua what you are doing?
Wewe tulia, tulia mamu.
Do you know who I am? Mimi ni activist.
Yeah.
I am the voice for the voiceless.
I don't know you. I
Hey,
Alafu
don't even know you.
hawa
What I know
nilete watoto under
mali
is that you are a
18.
safi.
pussy seller.
Naweza leta watoto under 18
Eh?
Haya, wamute
wadinywe. Mimi. Mimi.
Yes.
wao sasa tunachoka. Anyway, this DCIO, DCI, DC,
Mimi. Wacha tupatane kotini. Wacha tupatane kotini Peter, nataka uweke hiyo evidence sahi hapa.
Oh, uko na pesa.
DCIO,
Weka sahi.
Umeuza kuma ngapi leo nipeleke mimi kotini?
DCIO, DCIO.
Yes, please.
Swali rahisi. So what is your background? What is your profession? The other time ulisema wewe ni mwalimu. The other day wewe ni investigative journalist. The other day wewe ni activist.
Nimesomea vitu mingi sana. Yeah, wacha nikuelezee.
Leo sasa umekuwa mtu wa
Mimi nimesomea
Mali safi, pandisha mtu anaitwa Decho hapa.
massage. Hey.
sawa.
Pandisha Decho. Wacha tukuanike leo kumanina wewe.
Wewe nyamaza, nyamaza wewe sungura, wewe meno za sungura, nyamaza.
Huwezi ninyamazisha kama unalamba kinembe na kuuza watoto.
Haya, askofu,
Pandisha
So
askofu, wacha
Decho.
who are you?
nikujibu.
Aha.
Yeah, wacha ni mwambie anyamaze nikujibu. Let me tell you vitu nafanya.
Aya, tuanze na journalism. Journalism ulisomea wapi?
Mimi first of all nimesomea business administration. Sawa?
Wapi? Wapi?
Ya pili,
Umesomea wapi? Sema na shule.
Wacha kwanza, si niliwaonyesha documents juzi nikiwa kwa nyumba, wale wenye waliona. Nimesomea business administration.
Wapi? Sema school, sema school.
Sema shule pia.
Ya pili nimesomea journalism. Ya tatu nimesomea teaching, I'm an ECD teacher. Sawa? Na nilionyesha kila kitu. Ya nne mimi niko na biashara zangu, niko na car hire business na niko na BNB business, nafanya vitu mingi.
Wapi? Sasa sema shule.
Na ya sita
Listen, one to start with there, you cannot say the school because you know
hizi ni profession zangu, hizo ni vitu zangu zenye nafanya.
DCIO, DCIO,
you can never construct a one English sentence. You know you can never.
DCIO, DCIO,
So you cannot say the school. So you know it's a lie. Next, acha ni
Kwa hivyo Auka, mimi nimekujibu zile kazi zote zenye nafanya na zenye
DCIO, DCIO,
Aya,
nimesomea.
This year, can you tell us school?
umezisomea wapi? Umezisomea? Tunajua,
School and the year.
DCIO, jamani, I have a question here.
ngoja mali DCIO,
DCIO.
Mama ngoja.
Aha.
DCIO, tunajua Mali Safi amesoma maneno.
Sasa mumechange topic kutoka Lady J mkaleta kwangu.
Ngoja, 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 tunajua Mali Safi amesoma Beauty Vera Beauty College. Wewe hizi vitu zote umesomea wapi?
Na, and which year?
Yes,
Nimesomea kwa shule.
gani?
Shule gani?
Unataka kujua ni shule gani?
Auka, anzia na primary. I went to Bando School.
So one way traffic. Just say whatever the name of the school.
Went to
You naweza sema nilienda Daystar
St. Andrew's Story.
Sasa
University, naweza sema nilienda KCA.
And I was in the university. Where were you?
Mmoja nilisomea KCA University.
mahali nimesomea, mali
Just say where you went.
DCI umesoma wapi?
Period. Done and dusted.
mali nimesomea, mali nimesomea is none of anyone's business.
Sema kwenye ulienda. Mimi naweza sema nilienda KCA. Nikasomea ICU na ICA na CPU whatever. Sema ulienda university gani, ulisomea college gani, period, and we're done and dusted.
Mali nimesomea na mali nimesomea is none of anybody's business.
Okay, sema.
Ah,
Mali,
Mali nimesomea
No, no, don't
mali safi.
is none.
Eh?
tell us about
business na sisi tunasema
Eh?
ulisomea.
places tulisomea.
No, fine, fine. If you cannot say it, usituambie ulisomea kama huwezi sema cannot, period.
Ah, hebu ngojeni kidogo, ngojeni kidogo guys. Listen, nani anaitwa nani?
Okay?
Davis nilitoa kila mtu lakini nimekuregesha.
Nataka kuuliza swali.
Davis nilitoa kila mtu lakini nimekuregesha.
Nataka kuuliza swali.
Guys, hebu ngojeni kidogo. Decho, hi. Do you have any word you can say?
Yeah, I'll just send you evidence. Niko na evidence nitakutumia WhatsApp. What Peter is saying and Queen is saying is true. Nishaenda kwa hiyo room personally.
Decho, Decho.
Personally.
Wait, ngoja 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 Decho.
Malisafi, Malisafi, let me tell you something.
Wait.
If she's not an attention seeker, Kama hawezi sema shule yenye alienda, then she's an attention seeker.
Eh.
Queen A, tuache kwanza Decho aongee.
Because mimi naweza sema mimi mwenyewe I'm a fucking
Queen A,
Queen A,
dropout.
Queen
ngoja wajibu maswali ya
I'm a
A, Queen A,
Queen A.
fucking dropout. Kama hawezi sema
Queen A,
Mali safi,
akupe.
Queen A, tulia.
Queen A, ngojeni.
Tumechoka na huku kutuambia
We Queen A, nyamaza
Jamani, me I have to drop some people.
tulisomea huku na hatuna.
Queen A.
mali safi,
I have to drop some people.
Tunataka kusikia kwa Decho.
Haya.
Wacha tusikie kwa Decho peke yake.
Decho sasa.
Decho.
Siwezi sema shule yenye nimesomea.
safi.
Ah, no, guys, I'm gonna drop you.
Si wache nimuulize swali huyu, simwache
Tunataka kuongea na Decho.
Wait, guys, guys, wait.
niulize swali hapa muone.
I want you Decho to talk.
Decho, Decho.
Ngojeni, mtaongea nita drop.
Eka Decho
Yes, Askofu.
Decho, eh?
big skill.
Auka
Yes, Askofu.
Decho, mambo vipi? Sema mimi I Decho
Poa sana bro. Hi.
solemnly swear that I will say the truth and nothing but the truth. Twende nalo. Decho, unanisikia?
Pardon? Pardon? Yes.
Unanisikia?
Yes. Yes.
Nasema
I swear. Oh, I solemnly swear that I'll say the truth.
yes. Aya, twende nalo. Tupatie nini unachojua kuhusu huyu DCIO. Microphone kwako.
What I know is not a massage. It's just a room. And there are many girls, like let's say 11 girls. So I entered the room.
Wako wapi?
It's a room. Malisafi ndakutumia hadi location. Hata ukitaka I'll take you there personally.
Ehe.
So I entered the room. Then nikienda kwa room, so one girl will come for you ni upstairs. So utapanda uingie. So when I entered, nikapata several ladies
Location ni wapi? In it?
around Garden City, TRM, Roysambu.
Okay.
Okay.
Ndapea Malisafi ya full information.
No wonder she's always
Yes,
Ehe.
around Roysambu. Nimekwambia she's always around Roysambu.
that is true. We Queen A, nyamaza. Queen A, si unyamaze.
Queen A, nyamaza,
Ah,
Thank you.
nitakudrop Queen A.
Queen A, nyamaza sasa. That is the truth. Anakuanga huku Thika Road.
Okay, then
Hapana, wacha aweke video nikikuwa kwa hizo vitu.
Davis, you can up him.
Aweke video nikikuwa kwa hiyo video.
okay,
Ah ah, wacha kuongea mingi, koma.
okay, Malisafi.
Okay, wait, guys. I just want to be this a serious allegation.
Okay, bro.
Bro, how does nani DCIO nini ndio connection with this?
Yeah. Yeah.
Okay, sasa DCIO sijai muona, but the number that they gave me and the way they describe her, yeye hakuwa hapo.
You see?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.